Dreamers Voice leo inamwangazia mwanandoto asiyekubali kushindwa, Japhari Athumani almaarufu zaidi kama Cheetah Jeff Jr. Anafahamika kwa vingi katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, japokuwa mpaka sasa juhudi zake zimeweza kuonekana kwenye macho ya wengi hata kuvuka mipaka ya nchi husika. Tukizungumzia Bongo Movie, basi Cheetah Jeff anatajwa kwa vipengele tofauti tofauti. Kofia zake hizo zimemtambulisha vema zaidi katika tasnia na kujenga ubora na uaminifu kwenye nyoyo za walio wengi. Safari yake ni simulizi hai ya msanii aliyekuwa kwa juhudi, maarifa, imani thabiti na mapambano ya kuipigania ndoto bila kuchoka. Safari yake haikujengwa kwa bahati, bali kwa jasho, kujifunza bila kuchoka na moyo wa kugawa maarifa kwa wengine. Safari yake ilianza nyuma ya kamera akiwa mpiga picha wa watu maarufu, huku akijifunza lugha ya picha na hisia za frame. Huko ndiko kulikomjengea macho ya kisanii na yakamuongoza kujifunza special effect makeup, taaluma iliyompa upekee na umahiri uliofungua milango mipya katika tasnia ya maigizo. Hatimaye akasimama mbele ya kamera na si kama mgeni bali kama msanii aliyekomaa kwa maandalizi ya miaka mingi. Umaarufu wake mkubwa aliupata alipoigiza kama Ezra katika tamthilia ya Tufani, nafasi iliyodhihirisha kina cha uigizaji wake na uwezo wa kuwasilisha hisia nzito kwa uhalisia unaogusa mioyo. Lakini hata kabla na baada ya Tufani, Cheetah Jeff hakuacha kubuni. Kupitia Bustani Films iliyojikita kwenye maudhui ya filamu kupitia jukwaa la YouTube, ametengeneza filamu fupi zenye mvuto na ujumbe zikiwemo Amka, Umaarufu, Maumivu, Mwizi wa Moyo na ile ya Formula na nyinginezo nyingi ambazo zimemtambulisha vyema. Kila kazi ikiwa ni jaribio jipya la kusukuma mipaka ya ubunifu wake. Kubwa zaidi linalompa upekee ni uwezo wa kubadilika kutokana na husika na mionekano tofauti tofauti kutoka kazi moja hadi nyingine. Safari yake haikuwa bure, iliambatana na mafanikio yanayoonekana wazi wazi, kwani anatembea kama nyota mwenye kumiliki tuzo kadha wa kadha ikiwemo Best Production Designer 2022 kupitia jukwaa la SIFF kutoka filamu ya Mateka, Best Special Effect Makeup Design 2023 kwenye jukwaa la Tanzania Film Festival, na kubwa zaidi, mwaka 2025 ameibuka kama Best Zikomo Upcoming Actor of the Year 2025 Zikomo Awards. Hii si heshima tu, bali imedhihirisha ukubwa wa kipaji chake na malipo ya jitihada zake zisizokoma kila siku. Licha ya heshima na sifa zilizovikwa juu ya jina lake zikidhihirisha ukubwa wa kipaji chake na jitihada zake zisizokoma siku hadi siku, bado amebaki akiamini katika kuinua na kushirikiana na wengine, hivyo hutumia muda wake binafsi kufundisha na kuinua wengine. Cheetah Jeff anaishi kile anachokisema mara nyingi, huku akihimiza, na mara kadhaa amesikika akisema hakuna wa kupambania ndoto yako isipokuwa wewe mwenyewe. Katika kujenga ubora na kutazama mbali katika tasnia ya filamu, Cheetah Jeff amekuwa akijifunza kutoka kwa vigogo wa sanaa duniani kama vile Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Hrithik Roshan na wengine wengi, huku akitumia mafanikio yao kama kioo cha kujitathmini na si kivuli cha kuiga. Hata leo, pamoja na mafanikio yake, bado anajiona mwanafunzi, akiamini kuwa safari ya ubora haina mstari wa mwisho. Kiufupi, jina lake ni zaidi ya msanii. Ushuhuda unaoishi ukiambatana na jina lake ni kwamba juhudi binafsi, maarifa na uchapakazi vinaweza kubadili hatima.
Wasifu huu ni salamu ya heshima na pongezi kwa mchango wake na mwaliko kwa kila msanii chipukizi. Amka, jifunze, jaribu, kisha simamia ndoto yako bila woga, kwa sababu kama anavyoamini Cheetah Jeff, ndoto hulindwa na yule anayeipambania. Jina langu ni Tasha Lioness na hii ni Dreamers Voice 2026.